Mambo vipi? Karibu sana The Planet Media. Kubwa zaidi unachotakiwa ni kusubscribe, kulike, share na comment ili wa kwanza kupata update zetu. Kama kawaida, nimekusogezea show special ambayo inaenda kukutanisha na mastaa mbalimbali ambao wanafanya vizuri ndani na nje, ili uweze kuwajua maisha yao, maisha yao ya wanaoishi nyumbani, lakini pia maisha yao ya sanaa. Naitwa MUDY H25, piga picha ni Bizo Prince, lakini pia nimevalishwa na Mudi Wapendeza pale Kazoli anasema mashati kama haya mazuri tunapata pale kwa bei nafuu kabisa. Leo hii nimekuja zangu moja kwa moja stesheni yangu ya Mwenge. Wengi wanafahamu kwamba Mheshimiwa Rais anafanya mambo mazuri sana huku, nimepata habari. Kwa sio vibaya, ni vyema sana kuweza kufika na kuweza kupiga story na msanii ambaye anajulikana kwa jina la NANAHLEE. Kuweza kupiga naye story mbili tatu ili tuweze kujua maisha yake, maisha ya sanaa, na maisha mengine yoyote yale ambayo anaishi. Karibu sana, karibu ukaribie hapa The Planet Media, tayari habari ya habari, burudani na elimu. Mambo vipi Nana?
Poa sana, mzima.
Jima, uko fresh?
Niko fresh, ninashukuru pia nafurahi kukutana na wewe.
Okay, asante sana. Na Nana, nimepata kuona kazi zako kwenye mitandao ya kijamii, zikiwa zinafanya vizuri na nikaona kwa nini nikuite nisiweze kukutafuta na tuweze kupiga swali mbili tatu kwenye show special.
Ndiyo,
Karibu sana kwenye show special ya The Planet Media.
asante sana.
Umependeza sana.
Asante.
Mashallah. Hebu tuambie kwanza kabla tujapiga story zetu, Nana ni nani?
Kwa majina naitwa Halima Manyama, ila kwa jina la kisanii naitwa Nana.
NANAHLEE.
Ndiyo.
Okay, jina umepatiwa na nani?
Hilo jina nilitokea tu kulipenda.
Okay.
Nilipenda hilo Nana sababu ni nzuri, maanake ni nzuri.
Nana na Okay.
Yeah, kaongezea tena. Kwa hiyo
Okay. Sababu sasa hivi mastaa sasa hivi wana yao labda kitu kiasi fulani au wenyewe wanatengeneza brand.
asili yake
Kiasili likoje yani?
asili yake ni Korea.
Korea. NANAHLEE. Kurudi tuna master wetu juzi kati. Huko. Hongera sana kwa ngoma yako ambayo inafanya vizuri, Huba. Okay, kabla tujaongelea ngoma ya Huba, hebu kwanza niambie safari yako ya music ilianzia wapi?
Hiyo music nilikuwa natamani muda mrefu kufanya, lakini nilikuwa nakosa, yani nilikuwa nakosa yani watu wa kufanya nao kazi. Kama kuna kijana fulani mshikaji wangu, tulikaa siku hiyo tukawa tunaongea ongea, tunapiga stori moja mbili tatu, aliniona TikTok nafanya challenge na nini, akaniambia kwa nini usifanye Kiswahili? Akaniambia kuna producer wangu anakuja Nungi, yuko mjini, anaishi mjini, anaishi Chakoo, na huyo kaka yeye ni msanii anaitwa Faith.
Right.
Ya pia kuna King Kami. Kwa hiyo tukawa tumeenda studio, aliniita alivyokuja Chakoo, tukawa tumeenda studio.
Ndio.
Kufika studio tukaongea na huyo producer Chakoo, tukaongea akatengeneza biti, akaniambia nijiandae kesho ninaimba kama masiala.
Ndio.
Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo.
Na alipokuambia kwamba jiandae kesho unaenda, ulipokea? Kesho ndio studio.
Kwangu mimi ilikuwa ni furaha kwangu, ilikuwa ni furaha sababu ni kitu ambacho nakifikiria.
Ukiachana na Huba, kuna ngoma gani umefanya?
Hamna, ndo ngoma yangu ya kwanza, ila natarajia nitakuwa ni
Unaona akaunti yako pale YouTube changa, lakini mapokezi ya juu yamekuwa makubwa na komenti zimekuwa nyingi, na wakati naangalia komenti siona komenti sana hongera, basi ndio hongera sana kwa kazi ambayo nzuri.
Asante.
Mtu gani ambaye alikushawishi uingie kwenye music?
Yani ndo kuna
Au ndo alikushawishi kwenye safari yako?
ya Kilkami pamoja na Faith.
Akwambia fanya kitu ndio,
Tulikuwa tunaongea tu kama mahusiano.
lakini baadaye kwa magumu. Okay.
Nyumbani mama nini anajua kama
Yeah, familia yangu inajua.
mama.
Lazima wajue, kwani
Wapo watu wanafanya wengine nyumbani hawapendi apate ruhusa kwa sababu kila sehemu na maadili yake.
Ah, ni kweli, lakini kwetu wanajua kwa sababu wanajua iko kitu mimi ninacho ni cha maana.
Hawachukulii sanaa kama, hawachukulia sanaa kama kazi.
Yeah, ni kazi kama kazi.
Okay. Baada ya hii ngoma ya Huba unajiona wapi?
Oh, najiona mbali sana. Yaani najiona kama nishamsikia Zuchu.
Mashallah. Kwa hiyo ngoma za Zuchu unazifuatilia?
Yeah, nazifuatilia Zuchu, Nandy na wengine wengine.
Ngoma gani unaipenda
Ni nyingi sana. Sababu hana ngoma moja, zipo nyingi.
ambayo imekugusa sana Zuchu ni
Naweza nikasema karibia zote zimenigusa na ndio maana namfuatilia.
Kwa sasa hivi ushirikiano wako ukoje na wasanii wengine ambao wanafanya hapa visiwani?
Nashukuru walinipokea vizuri, tuko pamoja, japokuwa wengine sijapata ile nafasi ya kufanya, sababu niko busy kidogo.
Lakini wapo ambao wanafanya vizuri umekutana nao, kiacha ambao walikushawishi.
Wapo. Kuna Simba, sijui unampata?
Yeah.
Yeah, anaitwa Simba Evi sijui
Okay.
yuko Sonta.
Ndio.
Huyo nishawahi kukutana naye na wengine wengine wachanga wachanga na
Wachanga unakutana nao mara
pia kuna dada fulani anaitwa Michelle Mombasa.
anaitwa Michele.
Michelle TV.
Okay, Michele.
Yeah, yuko Stone Town pia.
Napata. Unajua kupanga siku moja ukaingia Stone Town na kupiga ngoma pale.
Ah,
Kuna kina Isoni Mstari pale ndani na wengine wengi, kuna kina Chabi Chabi 6.
ni kweli wapo, yupo Michelle, yupo Alex, kuna kaka fulani anaitwa Alex Chacha au unaweza kumuita kwa jina jingine Fabu.
Okay. Okay.
Ila nilikuwa na appointment na Michelle, ilikuwa ni leo niende, lakini ndio imetokea hii hapa
Sasa hivi mpango wako baada ya kazi ya Huba kuna kazi gani?
Sasa naandaa hivi karibuni itatoka, nitawajulisha.
Ukija kwenye ngoma ya Huba, kwa nini?
Hiyo nilijikuta yani, sijui nisemeje, yani ni kazi ambayo kwa hiyo nikajikuta nimeifanya.
Sababu huko ndani kusikiliza kuna nondo zimeachiwa hivi, kama vile unasikia bebi wako kwenye mahusiano au
Ni kutokana na producer wangu, na ninashukuru nilimpata producer mzuri ambaye tunapanga hiki, anakwambia ili neno toa, ili alifai tuweke neno hili itabamba zaidi.
okay. Kwa hiyo uliwaambia watu wapenda nao hujamwambia bebi wako.
Yeah. Hapana, sina baby bado bado.
Ha? Kwa nini bado mpaka lini?
Mungu akibless
Okay.
tawatambulisha.
Okay. Kwa sababu mtu ambaye anasikiliza hii ngoma ya Huba basi anajiona kwamba NANAHLEE humu ndani kamwimbia bebi wake, hakuna chingine chochote.
Na
Manake unajua maisha ya sanaa, wasanii wanaanza na wao, alafu inaenda kwenye jamii.
ni kweli, lakini kwangu mimi imekuwa ni tofauti.
Okay?
Yeah, kutokana yani hiyo ni ngoma yangu ya kwanza, lakini pia ni kama tulikuwa tunafanya na producer wangu pamoja na wakina Faze, King Sami, tulikuwa studio.
Okay.
Yani maneno ukiweka hivi anakwambia ili tutoe tuweke hivi itakuwa poa zaidi hivyo. Kwa hiyo sio kwamba nimemwimbia mpenzi wangu, ila hata ikitokea inaweza ikawa hivyo.
Okay, na Kwenye Kuba tutakuwa tunaona lini video?
Hiyo video ndio niko najipanga. Siku yoyote naweza nikaiona, hata kama sio mwezi huu, basi mwezi ujao au unakuja tena. Najua kila kitu ni maandalizi, ili upate kitu kizuri inabidi uwe mvumilivu.
Kwa sasa hivi una management ambayo inakusimamia au unafanya wewe kama wewe?
Nafanya mimi kama mimi pamoja na hao washikaji niliowataja.
Natamani siku moja una
Ya, natamani
kama management ipi ambayo unatamani kuwa nayo?
kama ilivyo WCB.
Unatamani kuna siku moja uende W au kubwa tu level zile.
Yaani natamani nifike ile level ile.
Okay. Sasa ni mkubwa gani ambayo unatamani kufanya ngoma? TZ hapa kibongo bongo hapa.
Watoto wa kiume
Yoyote ule.
natamani kufanya na wengi, natamani kufanya na Zuchu, natamani kufanya na Diamond, natamani kufanya na Marioo, Nandy.
Okay.
Yaani wale wakubwa wakubwa.
Wow. Nje ya nchi unasema karibuni huko. Msanii gani unamkubali?
Ayra Starr.
Sasa ngoma gani yako unapenda?
Ayra Starr napenda Koma, napenda Rush, napenda Stability, ngoma zake zote ninapenda. Pia kuna Tyla, napenda Water na ngoma nyingine. Pia kuna Chris Brown, Square, kuna Lugha, nafahamu ni Mnigeria.
Okay.
Na wengine wengi.
Kwa sasa una malengo gani?
Swala la malengo, kila mtu ana malengo na kila mtu amejiwekea, labda nilikuwa nataka kuwa hivi, nataka kuwa hiyo. Mimi ni ndoto yangu kuwa msanii tangu niko mdogo. Yaani nilisema kuwa msanii.
Kwa ndoto ya kwa muda gani ambao ulichukua kujifunza na kipaji?
Nilikuwa mdogo, lakini sasa familia yangu iliniambia
Kwa hiyo ukamaliza masomo. Wapo ambao ni watoto wadogo lakini wanafanya sanaa, lakini wanakuwa
ni kweli, lakini kwa familia yangu iliona nitabezi sana kwenye sanaa, niache na shule.
sababu kama King Kiba hakuanza mapema sana, lakini alikuwa na sasa hivi watu wanaona kama azeeke azeeke, lakini ile muziki alikuwa nao, alikuwa ni mtu wa kawaida. Ndio maana kila akikua yupo vile vile. Kwako haikuwa hivyo, ulienda shule kwanza, okay, na baada ya hapo ndio
Nilienda shule kwanza. Baada ya hapo nikaja Zanzibar, nikaanza kufanya kazi kwanza ili nipate pesa. Vingine nianze kujifanyia mwenyewe, maana siwezi kutegemea kila kitu familia yangu itoe.
kwa sasa hivi uko hapa Zanzibar kwa ajili ya kupiga
Yeah.
na siku hapa kuna ndugu au umechukua room sehemu umepanga?
Niko na ndugu zangu, niko na babangu mdogo pamoja na mamangu mdogo, lakini pia najitegemea. Mimi nimechukua room, ila kwenye kupika kila kitu ilikuwa kwa
Okay. Sasa hivi umechukua room, ni
tegemea.
mwanzo wa kwanza
Ni kweli.
kesho na kesho kutwa
Huwezi ukakaa nyumbani siku zote, wewe sio mtoto, unakuwa.
tunamkuta Baba Lee.
Bali sio mtu mzima.
Okay, kitu gani ambacho kinakukwaza sana kwenye safari yako?
Kitu kinachonikwaza kuna naniliu baadhi ya naniliu, yani hao wasanii wenzetu, unaweza ukampigia simu labda, naomba tupange appointment hivi, tufanye kitu fulani hivi na hivi na hivi, lakini si kwa vile anaona yeye kama amepanda level fulani hivi, unajua ile bado ni mdogo, hujakua, yeye amepiga hatua fulani, anakuwa kama anakukunjia fulani, yaani inakuwa kidogo
Ndio. Ndio. Laga wa maisha dharau.
dharau.
Sana kudharau.
Namwambia siku nitakuja nikupite wewe. Hivyo basi kwa Mungu mimi.
Na hizo mambo ukikutana nazo na Unachukua hatua gani wewe kama wewe? Washakwambia bana, ushia. Unapata hatua gani ya kuchukua?
No, anaweza mkaongea vizuri mkakubaliana, lakini ikifika hiyo siku anakwambia labda nimepata dharura au hivi.
Ndio.
Unajua mtu anakukataa ile kistaili. Ah, unachukulia ni kawaida kwa sababu hayupo peke yake, watu wako wengi, unaweza fanya nao kazi.
Unajua unakataliwa.
Unaweza ukampigia mtu sasa hivi ukamwambia niko Nungwi, nakuja Stone Town, twende studio hivi na hivi na hivi. Akamwambia twende sasa. Tofauti na huyu ambaye unampigia simu na kubaliana, mmepangana muda mrefu.
Ulipoitoa hii ngoma ya Huba, kitu gani kimeongezeka kwako?
Kwangu mimi nimeongeza watu, pia nimeongeza na kujiamini.
Ndio.
Yaani niseme kuna kwa kiasi fulani.
Mara kwanza ndio jamaa wamekuita kwenye mic. Kwaje? Hapo ndio unatoa hiyo sauti.
Hiyo mara ya kwanza nilikuwa hiyo mara ya kwanza hiyo nilikuwa naona aibu, ila nachoshukuru wale watu niliokuwa nao na niliokuwa nafanya nao kazi, akamwambia jiamini, jiachie.
Kwaje?
Na producer wangu
Kwa huru, huru.
napiga stori moja mbili tatu, mnacheka hivyo.
Okay.
Oh, siku ya kwanza hii ngoma nimeifanya siku mbili.
Okay. Imechukua siku mbili kurekodi.
Siku mbili pamoja na kuiandika.
Au uliandika mwenyewe?
Maneno mengine nilisaidiwa na producer wangu pamoja na wale ambao
Lakini uliandaa wewe. Baada ya hapo ukaingia nao.
producer wangu alinitengenezea biti, na ni mara ya kwanza mimi kukutana naye, hatujawahi kukutana.
Okay. Kwa hiyo
Tulienda tu hiyo studio kama nilivyokuambia, tulienda studio tulipofika na nani Face akamwambia ndio huyu nilikuwa nakwambia anaitwa nani nani. Tukakaa pale akaniambia nakuandalia biti, kesho njoo.
okay.
Kaisikiliza ile biti, kesho kweli imefika jioni nikaenda. Alikuja Nungwi, alikaa kama wiki, ila kazi yake anafanyia studio yake iko Amani kwa wazee, sio napapata. Anaitwa producer Chako.
Napata papa. Hapa Zanzibar producer gani mwingine ukiachana na Chapa?
Wapo, lakini sasa unajua huyu nimeanza naye kazi, kwa hiyo afu ile ngoma yangu si imeenda kidogo juu, kwa hiyo naona ni bora kwangu nikaendelea naye.
Kwanza unateleza naye. Ah, okay.
Sababu kuna baadhi ya biti zake nyingi nimezisikiliza ni nzuri, zinavutia, na nilimwambia kwamba takuja tufanye kitu fulani, ikiwezekana hata nifanye collab na wewe mwenyewe producer.
Producer anaimba na tulivyoiona kazi kwamba inatembea.
Anaimba kweli.
Kimsanii mdogo ukiangalia mtu subscribers kidogo sana, alafu muda mchache view zaidi ya 1000 na wameenda. Producer alipoona ile amekwambiaje? Nana vipi? Ilikuwaje? Akaona muziki unapanda na ile mikono.
Ilikuwa ni kwake, ilikuwa ni furaha sana, sababu hakutegemea.
Ha?
Alisema nimefanya na watu kazi, nimefanya nao, lakini kwako mbona imekuwa ghafla hivi?
Kwa sababu ni ngoma moja fulani. Ingawa sina kumpelekea, lakini mimi mwenyewe tu nasema raha jipe mwenyewe. Yes, unaweza kutupatia ladha kidogo ya Huba tumbia live.
Yeah.
Hebu NANAHLEE tupe ladha halisi.
Lako huba sioni mwingine, kina kile kila niache niogele. Kama hivyo.
Hatari sana wewe. Tazama, huyu ndiye NANAHLEE kwa mara kwanza unamtazama kupitia The Planet Media kwenye show special. Mimi naitwa MUDY H5, mpiga picha ni Bizo Prince. Kikubwa zaidi unachotakiwa uwe mjanja kama mimi. Nimevalishwa na Mudi H5, pendeza kazola njema tetema. Na wewe kama unataka kuvaa kama hivi na ili pale ukapate mabidhaa kwa bei rahisi kabisa, basi unachotakiwa ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Alafu yake sasa unapiga screenshot uko umetazama, inaonyesha kwamba umeitazama, alafu unaenda pale unaonyesha screenshot yako, unapata 45% ya punguzo la bei na unapata kupendeza kama mimi. Ujanja unamwambia mwenzako ili ujanja uweze kuendelea, hapo ndo utakuwa mjanja. Kikubwa zaidi kwenye sayari ya habari, elimu na burudani ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi sina la ziada kwenye show special, endelea kutazama mpindi unaofuata.